Usiku mmoja mzito, wavuvi wawili walielekea baharini ndani ya boti lao imara, kama walivyokuwa wanafanya mara kadhaa nyakati za usiku enzi za utoto wao. Lakini usiku ule walikutana na nguva. Kitwana Hassan na Shaban Sheha walichanganyikiwa kwa urembo wake. Hata hivyo, yule nguva alijua ni lazima ampate Kitwana, lakini yule mume mwaminifu aliweza kuyazuia matamanio yake kwa nguvu, na alipokataa kufanya naye mapenzi, yule nguva aliweza kumgeuza samaki mkubwa mbawasi.
Hadithi zako nzuri, Juma.
Lakini hii sio hadithi, Amina, hii ni kweli. Na Kitwana Hassan ni baba yangu na ndiye alinipa kibani hiki.
Ngoma imeisha, acha niende, baba atagundua.
Sawa. Huwa nakwenda kwenye eneo lile alilopotelea kuona tena uso wake. Nataka kumvutia nje ya bahari ili nimwache huru.
Oh, Justus, karibu sana.
Asante.
Karibu kijana. Ndio. Ah, mambo ya bahari hayo. Eh?
Mambo hayo unaona?
Mwaka huu naona boti lako alikuangushi kijana.
Kama kawaida.
Ningekuwa na boti kama la kwako, ningekupa tajiri.
Sijali mzee. Amina jambo.
Amina jambo. Na huyu naye mkubwa huyu.
Bado kuna mambo mengine. Aya mama.
Huyu samaki mmoja mkubwa, huyo ni kwa ajili ya Amina.
Huyu hapa. Zawadi ya Amina.
Hiyo kwa Amina.
Ah, asante sana.
Haya, basi wewe endelea, mimi nitarudi muda si mrefu.
Hamna tatizo, mimi nitamalizia. Kijana, acha kumtumbulia macho binti yangu. Sasa nitakufanyia nini mimi hivyo?
Sikupata chuma zuri leo mzee,
Kwa uvuvi wako huo huwezi kufika mbali. Mimi hupata chochote kutoka kwa Yustus kwa sababu anafika mbali zaidi.
lakini boti lake lina uwezo wa kufanya hivyo mzee.
Aswa
Babangu aliwahi kuvua samaki mkubwa kuliko wote, tena kwa kutumia huu huu mtumbwi wangu.
hiyo ilikuwa zamani, sio sasa.
Mimi siwezi kuwa kama Yustus mzee, na maisha yangu yote siwezi kuwa kama yeye. Baba yangu alinifundisha kuheshimu kila kitu tunachoshirikiana. Siku moja utakuja kuniona niko sahihi.
Ndoto za Alinata hizo, kama alivyokuwa babako mzazi.
Utanipa kiasi gani?
Kauze mitaani.
Unajua amefariki leo asubuhi, alafu pamoja na mtoto wake tumboni. Sasa haya malaria yatatumaliza. Ila shosti inasikitisha, maana yeye na mumewe walikuwa na matarajio makubwa ya kupata mtoto wao wa kwanza.
Shikamoo Mama Yustus.
Marhaba mkwe wangu, hujambo eh?
Mkwe. Mkwe.
Mlikuwa hamjui eh? Basi kwa taarifa yenu, huyu ndo mkwe wangu, mkwe mteule nilimchagua mwenyewe nizalie mjukuu wangu wa kwanza.
Haya mama, mimi naomba niende, baba anasubiri maji.
Haya mama eh? Nenda kawasalimia kwa wazazi wenzangu, sawa eh?
Mkwe.
Oya. Njoo tunywe pombe.
Sasa wewe unajua kama mimi sinywi.
Alafu wewe, kwa nini unapenda sana kumfuatafuata Amina? Eh? Amina ni mpenzi wangu, naomba achana naye kabisa.
Hayo ni mawazo yako tu.
Wewe unijue mimi nitakuumiza.
Sauti ya mawimbi ya maji baharini, chumo nzuri nile nani wangu.
Juma,
Oh. Kumbe ni wewe. Vipi? Umepotea njia au?
samahani, nilikuwa na shughuli nyingi kidogo za kufanya.
Za kumfurahisha Yustus sio?
Haya sio maneno ya kusema. Unafikiri nafurahisha kuja kukuona kwa siri kila mara?
Nimekumisi.
Kuna kitu nataka nikueleze Juma.
Kitu gani?
Mimi ni mjamzito.
Nini?
Ni wiki kadhaa sasa sijapata siku zangu. Uso wangu umejaa. Wewe hujaliona hilo?
Hapana. Kuna mtu yote ambaye analijua hili?
Nimwambie nani? Baba yangu?
Hapana. Samahani.
Naogopa. Najua inanipasa niende kliniki, lakini huu mji ni mdogo sana.
Inabidi tufunge ndoa. Tuoane mimi na wewe.
Hilo haliwezekaniki. Babangu hatakubali.
Mimi nitajaribu kuongea naye.
Sikiliza Juma, tayari mama Yustus ananiita mimi mkwewe.
Hiyo ina maana gani?
Usiwe mpumbavu. Hili sio swala letu binafsi tu.
Ana maana utaoana naye, sio?
Siko tayari kuwa mke wake Yustus.
Wewe una mtoto wangu.
Sina haja na kuwa na mtoto wako. Na vile vile siko tayari kuwa msichana aliyeharibiwa na Juma. Na labda ni heri niolewe na Yustus.
Amina.
Sikia hii. Watoto wa Joricho. Tumelazimika tufanye siri mimi na wewe demu. Oh. Tumelazimika tufanye siri mimi na wewe demu. Oh. Katika haya mapenzi yetu yaliyozungurukwa na vikwazo vingi. Moja ya vikwazo choka mbaya na hali duni niliyokuwa nayo mimi. Sitokatishwa tamaa mimi oh, mwana wa Kitwana kaka Sauti mpaka tuwe pamoja. Sitokatishwa tamaa mimi oh, mwana wa Kitwana kaka Sauti mpaka twende kazi. Nachoka sana. Mwanamume asifiwi kula bwana, weka ndoo, kinga ndoo, mwanzo mpaka mwisho. Habari ndio hiyo, habari ndio hiyo. Waliokufa watu tumebakia watu na watu ndio kama sie. Kila shetani ana mbuyu wake na kila ndege hutua kwenye mti wake. Kila shetani ana mbuyu wake na kila ndege hutua kwenye mti wake. Mimi na wewe, mimi na wewe, sitokata tamaa, sitokata tamaa. Mimi na wewe, mimi na wewe, sitokata tamaa, sitokata tamaa. Moja, mbili, tatu.
Mzee wangu, mimi naona tu.
Amina.
Babako amefurahi sana. Kwani tatizo lako nini? Acha hizo Amina. Eh? Unataka nini?
Nachotaka ni furaha.
Amina, unachezea bahati. Amina, mimi nitakupa chochote unachotaka.
Siko tayari kwa hili.
Mimi naweza kufanya uwe na furaha, kwa sababu na kila kitu kitakachokufanya uwe na furaha.
Na babako mwenyewe anajua. Amina. Hey, come on baby.
Samahani Justus.
Amina. Usifanye hivyo Amina.
Siwezi kufanya hivyo. Justus.
We Justus!
Ha?
Juma.
Wewe mbona unapenda kuniingilia kwenye shughuli zangu?
Amina sio shughuli yako.
Ah. Ulikuwa hujui, si ndio?
Tulieni. Tulieni tafadhali.
Nina baraka zote kutoka kwa babake. Na mwenye kisukari ndo anayekula nyama.
Justus, huwezi kumuoa Amina kamwe, labda mimi niwe nimekufa.
Tunaweza tukalipanga hili.
Nenda kafie mbali.
Ha? Ni rahisi sana kumlipa Amina. Lakini itanigharimu kiasi gani kumaliza wewe?
Justus, mwachie. Umeumia. Hivi unafikiria kweli ungeweza kumpiga Justus?
Sikuwa na cha kufanya. Nilikuwa nimesimama pale na nilichokuwa nafikiria ni jamaa kukumbatia wewe wakati umebeba mwanangu.
Sitaweza kulificha kwa muda mrefu zaidi, Juma.
Najua pendeza.
Nimependeza? Najisikia ovyo.
Labda sababu ya kuona na Justus. Vipi?
Nimekihisi.
Mara hii wasiwasi wako tu. Mbona bado kabisa? Tafadhali Amina, usijali.
Hatuwezi kuendelea kulificha zaidi, Juma.
Mambo yatakuwa sawa tu. Nakupenda.
Basi tuondoke, twende mbali na hapa.
Tutakwenda wapi? Haiwezekani Amina. Hapa ni kwetu. Nitalirekebisha hili. Niamini.
Bwana mdogo, umesababisha mambo yangu yawe magumu sana.
Baba, unajua kuwa mimi nampenda sana binti yako. Tafadhali mzee, niache nimuoe.
Nilipokuwa na umri mdogo kama kwako wewe, ilinibidi nipigane kwa kila kitu ili niweze kufanikiwa katika maisha.
Amina amenieleza mengi kuhusu wewe. Tafadhali mzee, sitokuangusha. Na kuahidi kuwa sitoweza kumtesa kamwe binti yako. Mimi nipo tayari. Nipo tayari kupoteza kila kitu kwa ajili ya Amina. Nitafanya chochote ili niweze kupata baraka zako.
Tatizo lako Juma, boti lako haliridhishi. Sio kama la Justus.
Mbona boti ninalo mzee?
Naelewa.
Lakini nikipata moja kama lile.
Juma, ndoto zako hazisaidii kitu.
Niko hapa nangojea. Ndoto ndizo tulizo nazo, Juma. Juma. Juma.
Lipa.
Yustus, acha utani.
Lipa. Mwingine?
Sina kitu, Yustus.
Lipa bwana. Mwingine?
Zamu yangu.
Ah, Juma.
Nimepata chumo zuri leo. Nina pesa kidogo
za kuchezea.
Ningependa nikununulie kinywaji. Sijui natumia kinywaji gani. Mhudumu,
nipatie glasi ya konyagi.
Mpe moja kubwa. Yustus, uchezaji wako wa pool ni mbaya kama uvuvi wako.
Unasemaje?
Kama sio boti lako na msaada wa Baruti, usingeweza kuvua chochote kile.
Wewe Juma, kila siku wewe ni mtu wa kukosa tu.
Nimekufunga kwenye pool, unaonaje tujaribu kwenye uvuvi?
Hebu nitolee ujinga wako.
Shindano la kuvua. Mimi na mtumbwi wangu, wewe na boti lako.
Sasa hapo upinzani uko wapi?
Tujaribu tuone. Uliuliza ni kiasi gani itakugharimu kunimaliza, sio? Hii sasa ni fursa yako. Endapo ukipata samaki wengi, utachukua pesa zote na kila kitu kilichokuwa changu. Mtumbwi wangu, ardhi yangu na kila kitu kutoka kwangu.
Sina shida mtumbwi wako.
Sasa unataka nini kutoka kwangu?
Amina. Na sitaki kukuona naye tena Amina.
Sawa.
Basi mchezo mzuri.
Lakini nikishinda mimi, nitachukua boti lako na Amina atakuwa huru kuchagua mtakaye.
Jamani. Inaonyesha naamua kushindwa sana leo. Eh? Hautoniweza.
Umeleta zile baruti?
Ndio.
Ya, safi. Poa poa, safi sana.
Kuna nini hapa? Nasikia umeamua kupoteza kila kitu. Kwa nini Juma?
Amina, nimejaribu kupinga kitu kidogo na Yustus.
Kuna haja ya kufanya haya yote. Achaneni na huo ushindani wenu na Yustus.
Usijali Amina, kila kitu kitakuwa sawa. Niamini.
Huu ni uenda wazimu.
Wewe endelea kumwangalia mvulana wetu, atakuwa shujaa mkubwa wa bahari na atakuwa ni jasiri kwa sababu ipo kwenye damu yake. Wacha niende Amina.
Wazuie baba,
Hapana mwanangu, hiyo sio shughuli yetu, ni shughuli yao.
lakini hii yote ni kwa sababu yangu mimi.
Nafahamu mwanangu, na sitokulaani kwa hilo. Vipi, mbona hivyo? Unaumwa? Hmm?
Itakuwa sawa tu.
Ah, twende basi.
Haya bwana, kazi njema.
Tunasimamisha mvuvi bora. Tulia, nitakuonyesha mimi nani.
Mimi ni zaidi ya mvuvi. Nalipua tu.
Eh, nacheza.
Yustus,
Hebu nendeni, nendeni, nendeni. Mama Isa. Eh? Maisha.
Amina! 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 Amina, una nini? Niambie mwanangu.
nipo kwa ajili yako baba, na kuhitaji sasa kuliko wakati mwingine wowote. Niwezeshe nikuweke huru.
Amina, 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 anko, naomba msaada hapo.
Taratibu tena.
Sijawahi kukuangusha maishani. Nionyeshe uso wako.
Amina, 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 niache nimuone mara moja. Amina, Amina.
Mungu wangu.
Sijawahi kukuangusha maishani.
Hawatoshi hawa kabisa. Tuelekeni kule. Kule kwenye mtumbwi. Niachie. Niache, niache.
Karibu.
Kumetokea nini? Binti yangu yuko salama?
Usijali, yuko salama, amepumzika tu kidogo. Lakini amepoteza mtoto.
Mtoto? Mtoto gani tena?
Ulikuwa hujui kama binti yako alikuwa mjamzito? Pole sana.
Amina, unaendeleaje?
Nisamehe baba.
Ni ya Juma? Nakupenda sana mwanangu. Nimekusamehe.
Hakuna haja kuifanya ionekane nzuri. Kazi imeisha, tusherekee. Ah, mzee Ali. Habari yako?
Justus, Juma yuko wapi?
Juma amepata matatizo kidogo. Namwonea huruma sana kijana kwa sababu hajui maji vizuri.
Na maana Juma kashinda?
100%. Yuko wapi? Ungemwona hapa. Amina yuko wapi? Manake nataka nishiriki naye mafanikio yangu angalau kwa usiku wa leo.
Sikuzuii kusherehekea Justus. Lakini sio na Amina.
Lakini si tumekubaliana mzee Ali.
Ngoja tusubiri Juma arudi, tuone ataleta nini.
Juma. Sawa. Arudi.
Juma! Jamani, Juma karudi! Juma karudi! Njoo!
Juma, ni lazima ukamwone Amina.
Yuko wapi Amina?
Yuko kituo cha afya anaumwa.
Amina.
Juma,
Amina mpenzi wangu.
nimefurahi sana kukuona.
Vipi? Hebu nieleze kilichotokea.
Tumempoteza mtoto wetu Juma.
Mtoto wetu? Ni kwa nini tumempoteza mtoto wetu?
Ni malaria.
Malaria.
Ningekuja kliniki mapema nilipogundua tuna ujauzito, haya yote yasingetokea. Ningekuja kliniki na kupata ushauri, tungeweza kuyazuia haya yote. Nisamehe Juma. Hembu nielezee ilivyokuwa huko.
Siku moja nzito, wavuvi wawili walielekea baharini. Siku hiyo kulikuwa na upinzani mkubwa kati yao, na upinzani wenyewe walikuwa wakimgombania msichana mmoja mrembo sana. Wavulana hao waliweza kuonyesha uhodari wao katika swala zima la uvuvi.
Chuma nzuri leo nile nani wangu, sogea mahabuba nidange mule nawe leo chereko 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 ani chereko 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 bani chereko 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 baba chereko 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 chereko.
Umejifunza nini kutokana na yote yaliyokutokea, Amina?
Naweza kusema kwamba nilipogundua tuna ujauzito au dalili za ujauzito, ilinipasa niweze kwenda kliniki, na ningeenda kule wangeweza kunipa ushauri wa kulala kwenye kitanda chenye chandarua na kuweza kuzuia maambukizi ya malaria kwangu mimi na kwa mtoto wangu.
Kuna kingine ulichojifunza?
Kuwa na ujauzito, wanakupa vidonge vya SP ambavyo vinasaidia kuzuia maambukizi ya malaria. Lakini unapogundua una homa au dalili zozote zile ambazo afya yako sio njema, unashauriwa kurudi kliniki, na ukikuta una malaria, kuna matibabu pale unapewa ya kuweza kukinga wewe na mtoto wako.
Sauti ya mawimbi ya maji baharini, chumo nzuri nile nani wangu. Sogea karibu hani wangu. Usiku mmoja kibandani, mapenzi ya wawili, kimwana katinga kasawazika. Hadithi yangu va maneno matamu matamu ya mahaba, mwaliwe kijijini nyumbani, ona wale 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 macho kodoa kodoa. Oh, ingawa kuna ushindani, Amina wangu mimi, mabahari ya kazini, mashua moshi mwingi, misukosuko chomboni, yote ni mitihani, purukushani za ulevi, ugomvi. Oh, wa ubani mwandani, dhamira yangu ulisimama nami kidete kidete, upendo wangu kwa jicho la kuba, maumivu yangu linitibu. Nile nani chumo nzuri leo, napiga makasia kwa bidii, upepo mkali